Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitaenda kuzungumzia mada adhimu isemayo matendo mema na athari yake katika utajiri na ukunjufu wa riziki. Athari ya matendo mema katika riziki. Fuatana nami hadi mwisho ujifunze matendo 9 ya uhakika yatakayokusaidia kupata riziki yenye baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tendo la kwanza ni kuwa na Taqwa. Hii Taqwa ina matunda yake kama hivi ifuatavyo. Kwanza, unapokuwa na Taqwa kutakufanya kufarijika baada ya huzuni na kupata riziki pasina kutarajia, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratu At-Talaq, na anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala humtengenezea njia ya kuokoka katika kila balaa na humpa riziki kwa namna asiyoitazamia, na anayemtegemea Allah yeye humtoshea. Katika aya hii dalili kwamba Allah mtukufu anafariji wenye matatizo na anawapa sababu za kupata riziki pasina kutegemea na kwa njia wasiopanga akilini mwao kutokana na uchaji Allah wao. Tunda nyingine la kuwa na Taqwa ni riziki kuwa nyingi na pana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Al-A'raf, na kama watu wa miji wangaliamini na kuogopa kwa yakini, tungeliwafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Lakini walikadhibisha tukawapitiliza kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Ndugu yangu Muislam, tendo la pili ambalo litasababisha kupatikana kwa riziki ni Istighfaar. Istighfaar hii ni kuomba msamaha, lakini pia tujue ya kwamba kuna matunda yake. Kwanza ni kukunjuliwa riziki, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratul Hud, na ili muombe msamaha kwa Mola wenu kisha mtubie kwake, atakustarehesheni kwa starehe nzuri mpaka muda maalum mtakapoondoka ulimwenguni, na atampa akhera kila mwenye fadhila yake. Na kama mtakengeuka, basi na kuhofieni na adhabu ya siku kubwa. Amewaamrisha kuomba msamaha kutokana na dhambi zilizopita na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atawastarehesheni duniani na akhera. Lakini pia tunda la kuomba Istighfaar ni mvua kunyesha kwa mfululizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba katika Suratu Hud, na enyi watu wangu, ombeni msamaha kwa Mola wenu kwa mabaya yenu yaliyopita, kisha mtubie kwake kwa kufanya mema sasa na kuacha mabaya. Atakuleteeni mawingu yateremsha mvua tele, na atakuzidishieni nguvu juu ya nguvu zenu mlizonazo, wala msikengeuke kuwa waovu. Lakini pia tunda jingine la kufanya Istighfaar ni kuongezewa mali na watoto. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nuh, nikawaambia ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa msamaha, atakuleteni mawingu yenye mvua nyingi, na atakupeni mali na watoto, na atakupeni mabustani, na atakufanyieni mito. Na tunda jingine ni kupata riziki bila ya kutarajia. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujilazimisha na kuomba msamaha atamjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila dhiki utatuzi, na katika kila shida faraja, na atamruzuku pasina kutarajia. Abu Daud. Tendo jingine la tatu, ndugu yangu Muislam, ni kuunga udugu. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala iliambiwa udugu hivi huridhii nikimuunga anayekuunga na ninamkata anayekukata. Akasema ndiyo, naridhia e Mola wangu. Akamwambia basi ni hivyo. Sahihi al-Bukhari. Na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufurahi kukunjuliwa katika riziki na kuongezewa umri kwa kutenda mema, basi na aunge udugu wake. Al-Bukhari. Tendo jingine ndugu yangu Muislam la nne ni Kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni sababu muhimu ya kurahisishiwa kupata riziki. Kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, lau nyinyi mngemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, angewaruzuku kama anavyoruzuku ndege, anatoka asubuhi na njaa, anarudi jioni ameshiba. Katika hadithi hii inatuwekea wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kukaa na kutotafuta maisha, bali amehimiza kutafuta riziki, kwani ndege anatoka asubuhi mapema kutafuta riziki. Tendo jingine ndugu yangu Muislamu ni ambalo ni la tano ni swala. Hakika swala inampa muumini raha na utulivu na furaha. Nayo pamoja na subra ina athari nzuri ya kutatua vikwazo, tabu na matatizo anayokumbana nayo mwanadamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, enyi mlioamini jisaidieni katika mambo yenu kwa subra na swala. Bila shaka Allah yupo pamoja na wanaosubiri. Amesema Said bin Jubair, subra ni kukiri mja kwa Allah kwa yaliyompata na kutaraji malipo thawabu kwa Allah. Huenda mtu akafaidika naye ana haraka asione subira. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Taha, na waamrishe watu wako kuswali na uendelee mwenyewe kwa hayo. Hatukuombi riziki bali sisi ndio tunakuruzuku. Na mwisho mwema utawathubutukia wamcha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sita, ndugu yangu Muislam, kutoa katika njia ya Allah. Kutoa katika njia ya Allah kuna malipo duniani na akhera. Duniani unapewa badala, baraka, kukunjuliwa katika riziki. Ama akhera ni kupata pepo kwa fadhila na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya hali nyinyi wenyewe msingevipokea isipokuwa kwa kuviangalia. Basi jueni kwamba Allah ni mkwasi na asifiwaye. Shetani anakuogopesheni ufakara na anakuamrisheni ubakhili, na Mwenyezi Mungu anakuahidini msamaha utokao kwake na ihsan kubwa pindi mkitoa, na Allah ni mwenye wasaa mkubwa na wenye kujua na mwenye kujua. Lakini pia kumbuka, chochote mtoacho mtalipwa duniani na akhera. Tendo la saba, ndugu yangu Muislam, ni haji na umra. Haj na umra. Ibn Mas'ud amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuatisheni baina ya hija na umra, kwani inaondosha umaskini na madhambi kama kutu inavyodondosha katika dhahabu na fedha. Na hija iliyokubaliwa thawabu yake ni pepo. Tendo la nane, ndugu yangu Muislamu, ni kuwasaidia madhaifu na kuwajali. Kutoka kwa Mus'ab bin Saad amesema aliona Saad yeye ni bora kuliko walio chini yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hamjui kuwa mnapata ushindi na riziki ila kwa ajili ya madhaifu wenu? Kutoka kwa Abu Darda amesema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kwa madhaifu wenu hakika mnaruzukiwa na kupewa ushindi kwa ajili yao. Amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasaidia madhaifu na kuwaheshimu ni sababu ya kuwepesishiwa riziki na kupata ushindi. Na jambo la tisa ni addu'a. Addu'a. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakumbukeni habari hii nayo aliposomewa Ibrahim, ee Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe na salama na uwape wakazi wake matunda wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, na mwenye kukufuru pia Nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, napo ni mahali pabaya kabisa pa kurejea. Ndugu yangu Muislamu, itakapobakia theluthi ya usiku anashuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kutoka kwa Abu Jafar kwamba amemsikia Abu Huraira akisema, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakapobakia theluthi ya usiku anashuka Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu katika uwingu wa dunia, anasema, nani ananiomba nimjibu? Nani ananiomba msamaha nimsamehe? Nani ananiomba riziki nimpe? Nani anataka kuondolewa matatizo nimuondolee? Anaendelea hivyo mpaka alfajiri. Kutoka kwa Jabir bin Abdullah amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, niwajulishe itakayookoa na adui zenu na itakayowafanyia nzuri riziki yenu? Ni kumwomba Allah katika usiku wenu na mchana wenu, kwani dua ni silaha ya mu'min. Ibn Majah. Nihitimisha kwa kusema kuwa haya yote yanaonyesha kwamba matendo mema yana athari ya kweli katika kukunjua riziki, kupunguza dhiki, kuleta furaha na baraka zisizo na kikomo. Riziki si pesa tu, bali afya, amani, heshima, watoto, elimu na mengi mengineyo. Kama umeguswa na ujumbe huu, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu unayenisikiliza, bonyeza like, subscribe na share ujumbe huu wafikie wengi. Lakini tuandikie comment yako hapo chini, ni matendo gani kati ya haya umeona athari yake kwenye maisha yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.